Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf azim. Islam, baada kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo nitakupa faida hii inshallah, nenda kaifanya kazi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, atakujalia yale yote ambayo unayataka. Adhkari hii, hadithi ya Mtume Muhammad inasema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man qala la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah 25 marra ba'da salati al-isha. Mtume anasema mtu yoyote atakayesema hii adhkari la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah, ukiisoma mara 25 baada ya swala ya Isha, ukasema la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah mara 25 baada ya swala ya Isha, fa anasema kaannaha tanzilu rizqa minas samai wa tambituha fil ardi, riziki zitamiminika kutoka mbinguni kama vile mvua inavyomiminika katika mgongo wa ardhi. Kwa ukisoma la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah mara 25 kila siku baada ya swala ya Isha, mara 25 baada ya swala ya Isha, ukisema la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah mara 25 baada ya swala ya Isha kila siku, Mtume asema kaannaha tanzila rizqa minas samai wa tambituha fil ardhi, riziki zinatoka kutoka mbinguni zinateremka kama vile mvua ambayo inakuja katika mgongo wa ardhi. Kwa inshallah uradi huu nenda kausome kila siku baada ya swala ya Isha mara 25. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujalia riziki sehemu ambayo wewe hutoitarajia. Tumombe Allah tufanye pesi na tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.